Studio katika mahojiano yetu katika Ilikuwaje. Niko naye msanii Nedymusic kutoka Tanzania.
Oh yeah.
Mimi amenifurahisha sana kwamba anafanya mziki wa zuku. Unajua nikikuangalia ama nikiangalia umri wako una miaka 24. Ngumu sana kupata kijana mdogo anafanya mziki wa zouk, eh? Lakini unasema yote hayo ni kupitia shule nzuri ulizokwenda. Okay. So sasa hivi tu nikuulize tu, ulianzaje, ulijipataje kwa usanii? Ukaamua kwamba hii ni, unajua si watu wengi wanaweza kujua talanta zao.
Talent zao, yeah, I know.
Yani ni it's true story, eh?
Inaweza ikachukua muda mrefu sana mpaka kuja.
Ukimuuliza mtu wewe, hata sasa hivi msikilizaji anayenisikiliza sasa hivi nikikuuliza wewe, talanta yako ni gani? Mtu kwanza atafikiria mimi talanta yangu by the way ni nini? You know, eh? So wewe ulijuaje Nedymusic kwamba hey, I'm gifted in this, yani hii ndio talanta yangu?
By the way, namshukuru kwanza Mungu kwa sababu tofauti na kipaji cha kuimba mimi ni dancer mzuri.
Oh really?
Yeah. Na nimeweza kushinda mashindano kama matano.
Wow.
Nakumbuka kipindi niko na dance. Lakini niliweza kuijua talanta yangu kipindi ambacho na dance kwa wasanii ambao labda wanafanya shows, mi nakuwa ni dancer wao. So mi ndo kiongozi ambaye naenda kutengeneza mega mix kwa ajili ya show, I mean kwa ajili ya performance hiyo. So nikiwa studio nasubiria labda producer amalize kumix kazi ya msanii ili nitengeneze mimi mega, unakuta nakaa naye ana mix, mi nasikiliza kazi za wasanii ambazo hazikutoka kabisa. Sijui unanielewa. Kwa hiyo music ina tabia moja, inaingia kwenye akili. Unajikuta wimbo hujui, lakini kila wakati ukirudiwa, ukiwa unarudiwa, unakuta unaishika ile part. Unaweza ukaimba, kama sio msanii sasa ndo hauna ile talanta, utakuwa unakosea. Lakini ukiwepo kuna vitu utakuwa unaviimba hadi yule mtu anaona kama kuna kitu hapa kwa huyu mtu. So kwangu mimi nilikuwa nashika yale maneno, zile melody. Unakuta akistop labda anafanya kitu chingine, mimi kama narudia hivi naimba. Na nakumbuka kuna wimbo alikuwa akiuplay kipindi ambacho ameshamaliza hizo kazi, ulikuwa ni wa Khadija Kopa.
Nani huyo?
Ni producer alikuwa anaitwa Chid.
Okay.
Wimbo wa Khadija Kopa ule, mwanangu mwanangu ndoa mwanangu, kama ushawahi kufuatilia taarab ya.
Taarabu, taarabu, najua tutabanana hapa hapa.
So
Na la kwako na la kwangu. Inaimbwaje?
nikawa narudishia hayo maneno, akanambia, ah, bana wewe mbona kama una kitu nakisikia? Nikamwambia acha bana, mi dance ndo kitu ambacho napenda, hii kuimba sio vitu vyangu.
Ndio, siko.
Akanambia hamna, mi naona kitu, hebu tujaribu. Kwa ile siku ya kwanza nikagoma, nikaona kama anataka kunikejeli, unajua ya, lakini nilivyorudi kesho akanambia kuna kitu nimekiandika, nitakirecord alafu we kieke kichwani, tutakuja kama kurudia.
Yeah.
Umeona, nakumbuka hapo nikiwa kidato cha pili. Yeah.
Okay.
So nikajaribu hiyo kitu sasa. Kujaribu nikajiona, ah, mbona kama kuna kitu nacho, kwa sababu mimi niliwahi kupita madrasa. So nilikuwa na ghani, naimba kaswida, umeona, ikawa ni rahisi kidogo kusema melody na nini.
Yeah.
Baada ya kufanya kile kitu akanambia, si nilikwambia mimi kwamba kuna kitu ndani yako. So mtu ambaye aliniaminisha kwa mara ya kwanza alikuwa ni producer.
Producer.
Nasema ukweli kabisa, kwa sababu yeye ndo alonambia una kitu, amini ninachokwambia unacho.
Oh. We mwenyewe ulikuwa hujui una talanta.
Sijui kabisa. Mi kwenye dancing nilikuwa kwa sababu nafanya vizuri, so niliamini kwamba mi kipaji changu ni kucheza, yani kuimba sio kwangu. Lakini baada ya kufanya hivyo nikajiona mbona kama naweza. So nikawa najipa time ile, labda niko nyumbani najaribu kuandika maneno hata kama siyajui, labda akienda ananirekebisha, naanza kurecord. So safari ikaanzia hapo. Baada ya kujiona kwamba kumbe nina kitu, nikasema hapana, siwezi kuishi hapa, mziki siujui vizuri, umeona. So inanibidi niingie darasani kwa ajili ya kujifunza vitu vidogo, hata kama sitataka kujua mziki kwa ukubwa zaidi, lakini leo hii nitakuwa najitambua kwamba kuna vitu navifahamu katika mziki, siwezi kutetereshwa na kitu hichi ambavyo sivifahamu.
Okay.
Unajua, pale ambapo nitakuwa naelekezwa, nitakuwa najifunza kidogo kidogo.
Umesema huwezi kutetereshwa. Mbona hilo neno limelipita?
Okay, kutetereshwa ni siwezi kuogopeshwa.
Ina maana gani? Ala.
Yaani hawezi akaja mtu akaanza kunitisha, wewe unaujua mziki we?
Mziki upo hivi, sijui nyimbo za zamani ziko hivi.
Ulikwenda kusomea wapi?
THT, Tanzania House of Talent, wasanii wote wa Tanzania, baadhi ya wasanii wengi ambao unaona kina Ben Pol, Lina Barnaba, sijui nani, wote ni wamepitia chuo hicho.
Bado tu Tanzania eh? Okay. Diamond ameenda hicho chuo?
Alipita, yani sijui nani ambaye utamtaja, labda nikwambie hakuwahi kupita, lakini kwenye mkono wa marehemu Ruge Mutahaba ambaye ni yeah, so mkono wake ni umepitisha wasanii wengi sana Tanzania.
Ala. Okay. Okay. Mm. Mm. Ruge jamani, poleni sana. Ah, okay.
Yeah, mi ni mmoja wapo pia.
Ni msanii yupi Tanzania kwa kweli ambaye anakupatia changamoto kama kijana chipukizi, okay, kama mtu ama msanii kwenye muziki Tanzania na kuja Kenya? Wa Kampala Uganda, najua wale walishaacha muziki, kwa hivyo hata sijui itakuwaje.
Kiukweli mi sisemi kuna msanii eti mmoja ama kuna wasanii wawili.
Mm, mm,
Mi naamini kwenye music siku zote kuna changamoto ambayo changamoto hiyo naiita ni nzuri, kwa sababu kama hutapata challenge hautaweza kufanya kitu kizuri na kitu poa.
mm, mm, mhm.
Wasanii ni wengi ambao wanafanya poa, naweza kusema hivyo.
Unajua kuna wale tu top 5 unaona tu kwamba we huyu kazi ya huyu jamani inaweza.
Wako wakubwa tunaona kama hao kina Diamond, tunaona kina Alikiba, tunaona kina Vanessa, lakini wana nafasi ambazo pia wanatuinspire kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ukiniuliza mimi nitasema katika mandoto ambayo niliwahi kuyapitia, nilikuwa nikimuona kama labda Vanessa, Alikiba, sijui Diamond kapata tuzo, nasema da, mi lini Mungu hebu nijalie, sijui kama unanielewa.
Mhm, mm, mm. Kabisa.
Lakini namshukuru Mungu the way nilivyokuwa napata ile changamoto ya kutaka vitu kupitia wao ambavyo wanavifanya, ikapelekea Neddy kuwa recognize Afrima, na hatimaye nikawa kwenye category, na baada ya kupata hiyo category nikahakikisha kwamba hii tuzo inakuja.
Okay. Ulishinda tuzo gani? Rudia tena.
African Fans Favorite.
Okay, wow.
Yeah.
Yaani umependwa na mashabiki zaidi eh?
Afrika nzima.
Okay, wow, wow.
Yeah. Content almost za nchi 67.
Hii award nikuulize, huwa inakuja na bahasha ama ni award tu?
Inakuja na vitu vingi by the way, kwa sababu
Ehe, mfano
mfano kila kitu wanafanya wao kwanza.
muhimu tu inakuja na bahasha.
Swala la basha.
Eh.
Swala la basha lazima halikai chonjo wanasema.
Okay.
Lakini mimi huaga basha sichukulii ukubwa.
Ehe.
Ukubwa ni kile ambacho nakabidhiwa, kwa sababu kinabaki kwenye historia.
Wajua
Pesa tunatumia.
mimi natoka Moshi. Moshi ni Wachaga.
Oh, okay.
So bahasha muhimu sana kujua.
Kinoma noma, kinoma yeah, yeah. Piga gita mama sita senorita, leo nataka kuwika jogo.
Wewe.
Vuta picha ukifika unavyonita kwamba mi ndo baba yoyo. Yani bonge la toto linaleta vanga kila chocho.
Hey.
Yani kisanga moto linaleta vanga kila chocho.
I tell you, anaitwa NedyMusic kutoka Tanzania jamani. Mamangu mzazi kali sana. Ndio mpya jamani.
Ya, ni mpya.
Wiki ngapi sasa umetoa?
Wiki ya pili now.
Wiki ya pili umemshirikisha Jux naona.
Jux, yeah.
Wow, wimbo mzuri.
Asante sana.
Okay. Kama kuna kitu ambacho wasanii wa Tanzania mnacho jamani, mnajua showbiz na ustar. Mtu akiona anaona kwamba huyu jamaa hajawahi pata shida. Hali halisi katika maisha yako ilikuwa vipi? Tuelezee utotoni ulikuwaje?
Oh, well, mi ni mtoto ambaye nimezaliwa kwenye familia ya dini sana. Nimezaliwa mtoto wa tatu katika watoto sita ambao tumekulia katika mazingira ya dini. I'm Muslim by the way.
Mhm.
Kwetu kabisa hawakuwa wanataka kwanza mimi kuingia kwenye swala zima la music.
Mm.
Sio kudance, sio kuimba. So katika maisha yangu hicho kilikuwa ni kitu kigumu sana kwanza kuweza kumshawishi mama, kwa sababu babangu alikufa muda mrefu sana.
Pole.
Sana sana. So kuweza
Mm. Kwa hivyo mama amewakuza peke yake kwa muda gani baada ya baba kufariki?
yeah, ametukuza. Inafika miaka 13 kwenda 14 now.
Mm, mm,
Yeah, so kumshawishi mama pamoja na kaka zangu kwamba mimi I can do music na sio kitu kibaya katika maisha, kwanza haikuwa rahisi.
mm.
Nilipelekea mpaka mamangu mimi kuniambia kama utaendelea kufanya music mimi nitakupa radhi. I think you understand nikisema radhi.
Yaani laana.
Laana.
Okay.
Yani kwamba sitaki ufanye music kwa sababu tayari familia nyingi zilitengenezewa kipindi cha zamani kwamba music ni uhuni.
Mm.
Yani mtoto akiingia kwenye music ataingia kwenye mihadarati, ataanza kufanya hivi, ataanza kufanya vile, mwisho wa siku unasikia kawa mwizi, kawa nani.
Ndio basi anapotea. Mm.
Sijui kama unanielewa.
Kweli?
So katika familia yetu walifikiria vitu hivyo sana kwa sababu vilikuwa vinawakuta baadhi ya wasanii ambao walikuwa tunawaangalia pia.
Mm.
Akawa hataki kabisa, lakini kakangu wa kwanza kwa mama mwingine ndo mtu pekee ambaye aliamini kwamba mimi nina kipaji ndani yangu. So wacha nikusupport, lakini kauli ambayo nitakwambia, prove them wrong. Hakikisha mama anaamini kipaji chako na anaamini mziki wako ni biashara kama biashara nyingine. Nakumbuka nikiwa nimemaliza kidato cha nne, ilinibidi nitoke nyumbani. Nitoke nyumbani niende nikakae mwenyewe Tabata, ambapo kiukweli mazingira yalikuwa ni mabaya sana. Kiasi cha kwamba hata nilipokuwa nikilala nakaa nasema mbona najipa taabu sana, ikiwa nyumbani naishi vizuri, ikiwa nyumbani kuna kitanda kizuri, kama ni sehemu nzuri tu ya kukaa, mbona nakaa vizuri.
Ujana ulikuwa unakusumbua?
Sio ujana, nilisema kwamba mi tangu anafariki babangu nilisema mi ndo baba.
Mm. Okay.
Yani hata kama kuna kaka zangu lakini mi ndo baba. Mama amenilea, inanibidi nikifika wakati nami nimlee.
Mm. Mhm.
So hiyo ilipelekea mimi kusema nataka kutoka niende nikatafute maisha. So kulikuwa na ugumu hapo nikiwa nakaa Tabata, hapo hapo nikiwa nasoma Tanzania House of Talent. Umeona? Mamangu akiwa hataki kabisa hivyo vitu, ananiambia kwamba inabidi urudi nyumbani uendelee na mambo mengine, kama ni kazi nitakutafutia kazi nyingine.
Mhm.
Mi naamini kwenye kipaji changu. So nilichukua
Nani sasa alikuwa anakulipia karo ya ukiwa Mm.
ni support ya kakangu. Yani kakangu aliniambia ila sitaki mama afahamu katika hili. Kwa mimi nitakaa mbele kukusaidia kwa lolote, even nauli zile za kwenda THT akawa ananipatia, lakini sitaki mama ajue.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo tukiwa nyumbani hatuongelei hilo, ila tukitoka nyumbani tunaweza tukakutana, hey, umefikia wapi?
Mhm.
Umerekodi wimbo gani na nini na nini, hebu niusikilize.
Mm. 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 Mm.
So huyo ndo alikuwa mtu ambaye ananishika shati kuhakikisha kwamba naenda sehemu fulani.
Okay.
Nimekaa hapo nafikiri kwa mwaka mzima, mambo hayakuwa mazuri. You know, ukiwa unaanza safari yako ya muziki mambo sio mazuri.
Mm. Kabisa.
Nikatoka hapo nikahamia sehemu nyingine ambapo kunaitwa Kinondoni,
Mhm.
nikiwa naishi kwa rafiki yangu.
Mhm.
Nimekaa kwa rafiki yangu, lakini unajua siku zote kila mtu anakuwa na mipangilio yake ya maisha, hawezi tu kukaa nawe maisha yote. So nikakaa pale nakumbuka kwa muda wa miezi 8. Baada ya kama miezi 8 huku nikijitafuta, nikiongea na bro pia, nikifanya matangazo. Nakumbuka Tanzania House of Talent yakiletwa yale matangazo labda la brandi fulani, inabidi mfanye tangazo, kwa hiyo tutawekwa pale, tutafanya tangazo, tutapewa pewa kiasi, tukishapewa mimi nachanganya na ile ya bro, nafanya mambo yangu. So nikajipangia mwenyewe, nakumbuka chumba kimoja na choo ndani. Nikakaa pale kwa muda wa miaka 2. Hapo sasa ndo nikapata ule uchungu wa kusema sasa nao natakiwa ni focus na kuhakikisha kwamba sio tena nategemea mtu fulani, na kama ni music basi hebu nihakikishe huu muziki unaleta.
Mhm. Na irudishe.
So hapo ndipo ambapo nilianza kurekodi wimbo wa kwanza mkubwa na Ommy Dimpoz ambao ulikuwa ni Usiende Mbali.
Okay. Okay. Mm.
Namshukuru Mungu, ni wimbo ambao ulikuwa mkubwa sana East Africa pamoja na West Africa, kwa sababu TV zote za nje zilikuwa zinapiga wimbo wangu. Nakumbuka machannel tofauti tofauti, siwezi kumajini hapa.
Mm. Mhm. Okay.
So ya baada ya hapo safari yangu sasa ndo ilipoanza vyema na kuendelea na kazi zingine mpaka kufikia leo.
Safari ya kwanza ulipoenda kwa mama na kumpatia bahasha yake. Okay, umekuja mama, mimi ndio huyu. Mamako alisemaje?
Hutaamini, ya kwanza alikuwa hataki hela kabisa kabisa
Ehe. Ah, alisema hataki hela ya mziki.
ya mziki. Aliniambia sitaki hela ya mziki, ukitafuta hela tofauti. Yani alikuwa ana try tu kuniaminisha kwamba huko ni pabaya, usiingie, kwa hiyo hata hela unaonipa ni mbaya.
Mm. Mm. Mm.
Lakini baadaye alikuja kukaa na kuona kwamba,
Ilikuwa pesa ngapi ukimpatia mama?
nakumbuka ilikuwa ni 50, 50,000 ya Tanzania.
Tanzania. Sasa hiyo ni pesa ngapi Kenya?
I don't know, pesa ya Kenya sifahamu.
Kidola, kidola.
Kidola ni $25.
$25.
Yeah.
Oh, wow. Wow.
So, kwa kipindi kile kwa mimi sifanyi mashows manini, ilikuwa ni sawa mamangu kumpatia pesa hiyo, kwa sababu mimi hata nikimpa 10,000 ya Tanzania ananiombea dua mpaka kesho.
Mm.
So hiyo ndo kima cha kwanza ambacho nilimpatia.
$25, that's 2500. Ama 200.
Hiyo ni ya Kenya.
Okay. Okay, yeah. No, that's Kenyan. Okay, sawa. Mm, mm, mm.
Okay, umeona. So baada ya hapo nakumbuka ikanibidi mimi sasa niendelee tu kufocus, nisitoke kwenye ile mstari ambayo itanifanya nitoke tofauti. So baada ya hapo alinipa muda, nafikiri yeye mwenyewe alikuwa anataka kuangalia kwamba je, nitabadilika kama nitaingia kwenye huu mziki. Akiniacha kwa muda fulani ataona mambo tofauti ambayo yeye hakuwa anayapenda. Lakini siku hadi siku walikuwa wale watu wake sasa wa karibu Wanampa sifa nzuri kuhusu mimi.
Mm. Mtoto wake.
Yeah, so akaona zikitoka, eh?
Hata video zile unatengeneza zikoaje? Video, unajua mara nyingi video za wanamuziki huwa ni uchi nini, yeah.
Yeah, kwangu mimi kwanza, kwa mara ya kwanza haikuwa na mambo hayo kwanza, lakini pia alikuwa haoni, analetewa tu taarifa, tumeona video ya mtoto wako nzuri sana.
Mm. Mm. Mm.
Ah, huyu kashoot video mbona mimi sijaona? Kwa hiyo atajitenga mwenyewe, atahakikisha anafuatilia.
Mm. Okay.
Akifuatilia anakaa nalo moyoni. Kumbe pale ndo ambapo alikuwa ananianza kuniangalia kwamba je, nitabadilika au la.
Okay. Mhm.
Baada ya muda fulani kwenda ndo akaona, ah, sina namna, mimi nakubariki, fanya kile ambacho unakipenda.
Mm. Okay.
Ukikiona ni sahihi katika maisha yako, waweza fanya, ukafanikiwa.
Okay.
Chochote utachopata, nitakula.
Okay.
Hakuna tabu yoyote.
Na sasa hivi anakubali hela zako.
Safari hii yeye ndo wa kwanza kumpigia kila kitu, na namshukuru Mungu kuna kitu ambacho nimemfanyia katika maisha yangu na naamini anazidi kuwa proud by the way.
Umebadilisha eh? Umemfanyia nini?
Kidogo ambacho nimekipata kidogo, kuna sehemu ambapo nimewekeza kwa ajili yake. Yeah, so hata nisipokuwepo tena duniani, sio haba, kidogo nilikitengeneza kwa ajili yake.
Oh, wow. Mhm. Mhm.
Lakini pia nakumbuka nilimuahidi kwamba mimi nitafika sehemu fulani, hutaamini mama. Kuna watu wakawa wananiambia atafika wapi bwana wewe mwanao, kipindi nachukua tuzo ya Afrima.
Mm. Mm.
Nakumbuka narudi Tanzania. Nilipigiwa simu nikiwa, yani ukiingia tu pale Tanzania, nilibadilisha chip nikaeka Tanzania.
Okay.
Simu ya kwanza ilipigwa na mama mpangaji wa nyumba ya mamangu.
Mhm. Okay.
Akanambia mmeshafika? Nikamwambia ndo nimefika airport hapa.
Mm.
Akanambia nje kuna timu ya watu kibao ikiwa imeagizwa na mamako pia. Tena mdogo wako kaambia wadogo, I mean mamako kaambia wadogo zako wanyooshe nguo wasije kukuaibisha.
Ah.
The way alivyokuwa proud na kile ambacho kimefanyika.
Wow. Wow.
So kiukweli
Wamekuja kukulaki.
yani imekuwa ni safari nzuri sana katika maisha yangu, na naamini mafanikio yote yanakuja kulingana na baraka za Mungu, baraka za mama, lakini pia mashabiki, upendo wao.
Mhm. Mm. Mm. Okay. Wow. Sasa hivi amekubali na mko sawa.
Kabisa tuna miaka 5 na.
Miaka 5, eh? Awesome. Nedymusic leo ndani ya studio akituelezea story yake jinsi alianza muziki, mamake alipokataa na sasa hivi amemkubali na kwa kweli amemwacha mtoto wake apate pesa kulingana na kipaji cha kwake. Ni kitu gani unachoogopa maishani, Nedymusic? Wewe kama msanii ambaye umekuwa ulianza muziki 2012, sasa hivi ni 2017.
Yeah.
Miaka 7, right?
Yeah, kitu ambacho naogopa ni kila siku mi naogopa kurudi nyuma.
Mm.
Kwa hiyo nahakikisha kila pale ambapo nalala na kuamka, nione kwa siku nimefanya kitu gani kipya na kikubwa ambacho kitasogeza career yangu mbele.
Okay.
So ushasikiaga ile mtu anaogopa yupo juu, chini ni sio kama ni patamuua, lakini anaogopa kushuka.
Mm. Kuteremka.
Yani mi ni mmoja wapo.
Okay.
Kwa hiyo akili yangu inaumia sana, natumia muda mwingi sana kufikiria kuhakikisha kwamba career yangu kila siku inapiga hatua kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hicho ndo kitu pekee ambacho naogopa.
Mm.
Ina maana mi namuogopa hata anayeanza leo.
Okay. Unajua kama kuna kitu kimoja Tanzania mmejulikana navyo ni kiki. Mnapenda sana kiki. Kiki, kiki.
Wachache lakini sio wote.
Eh? Ndio maana naja hapo, eh. Inakuwaje mbona wewe hujakuwa katika vyombo vya habari, kwa mitandao na kiki za hapa na pale? Maanake unasema unatumia kiki kuboost ile kama umetoa ka single.
Kuboost. Wanajisahau kusema kwamba kiki ina vitu viwili.
Mm.
Kiki inaweza ikakusababishia mafanikio, lakini kiki pia inaweza ikakuharibia kabisa.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu inategemeana na kiki gani ambayo unaifanya.
Mhm.
Sio tu kiki zozote ambazo zinawezekana, kwa sababu watu watakufahamu wewe kupitia kiki na sio mziki wako. Ambacho kwangu nilikitengeneza ni kwamba watu wafahamu mziki wa Neddy, alafu hayo mengine nafikiri yafate tu, na sio kusema ya wafanye mashabiki kuamini kwamba Neddy anafahamika kwa vile anatoka na mtu fulani, Neddy anafahamika kwa vile aliwahi kumzalisha mtu fulani.
Mhm.
Hapana, Neddy anafahamika kwamba ni mwanamuziki, ni mtu huyu kwenye jamii yake ni anafanya vitu hivi.
Mhm. Mm. Okay.
Ndio kitu pekee ambacho nilikieka kwangu.
Alafu kuzingatia kwamba umekuzwa na mama mwenye kupenda dini, unaogopa fimbo, eh?
No, siogopi fimbo, lakini naheshimu.
Mm.
Najenga heshima kwa sababu mimi naamini sasa hivi kuna vijana wengi ambao wanatamani kuwa kama mimi. Lakini huwezi kuwa mimi, ila unatakiwa kuwa zaidi ya mimi ili uwe wewe.
Mhm.
Sijui kama unanielewa, mimi nitabaki kuwa mimi maisha yangu yote na wewe utakuwa wewe.
Nakupata.
So yule kijana ambaye anakuja nisimuharibie akili yake kwamba Lazima ufanye kitu fulani ndo uweze kuwa mtu fulani.
Okay.
Kile kipaji chako unaweza ukakitumia vyema na kukusababishia wewe kuwa mkubwa zaidi ya pale ambapo unafikiria.
Okay.
Ukiangalia sasa hivi unafanya kiki either ya chochote tu kitu kibaya ambacho kitaongeleka vibaya, though wanasema no bad publicity, lakini asikwambie mtu ukifanya kitu kibaya leo hii hakuna kampuni ambayo itakubali wewe uwe ambassador.
Kabisa, kabisa.
Sio kama unaelewa. Kwa hiyo nasema malengo ndo kitu bora.
Nakupata kabisa.
Kama huna malengo hayo utafanya.
True. Sasa hivi Tanzania recording label kubwa nafikiri ni Wasafi, nikosoe kama nimekosa.
Ni kubwa pekee.
Okay. Sasa hivi Wasafi wakufuate wakuambie Nedymusic, tungependa uwe miongoni ya wasanii ambao tumeweza wapo katika recording label hii, unaweza kubali?
Jibu siwezi kukubali, japo nitalielezea kwamba kwa nafasi ya sasa hivi nashukuru kwa kunifuata na kuniambia ni nafasi ya kipekee ambayo kila mmoja huenda yuko huko anaitamani, ila mimi nashukuru kwa nafasi ambayo nimefika, mashabiki ambavyo wananisupport, na naamini kwamba wao hadi kunifuata kuniambia hivyo ni wameona kuna kitu ambacho nakifanya kizuri. So mimi naamini kwamba wapo vijana wengine ambao wanatamani kufika ndoto zao na wana kipaji huenda zaidi yangu mimi, so wanaweza wakapata nafasi hiyo kwa sababu ni kitu kizuri. Kila siku hatutakiwi kuwa sisi tu, tunatakiwa kuwa sisi na wengine, ili vizazi na vizazi viweze kufanya mambo yakiwa mazuri. So yeah.
Okay. Maneno yako ya mwisho kwa msanii anakusikiliza sasa hivi, unaweza kumwambia ama unaweza kutoa wasia gani?
Si ni vioo vya jamii na tunaangaliwa na watu tofauti tofauti, I mean rika tofauti tofauti. Kitu pekee ambacho unatakiwa kukijua, zile dakika zako tatu ambazo unatumia kuandika wimbo, kurekodi wimbo na kuwapatia watu waweze kusikiliza, zitumie vyema kuhakikisha kwamba ni wimbo mzuri, lakini wasiupende tu wimbo, wazipende dakika tatu na kukupenda wewe katika namna moja ama nyingine, aidha kushiriki na jamii yako, aidha kuhakikisha kwamba hata kama huwezi kuwaaminisha watu 10 kwamba wanaweza kuwa watu fulani, hata mmoja ukimwaminisha, amini kwamba umemsimamisha katika ndoto yake.
Okay.
So fursa hii tuzitumie kuzungumza mazuri, kuishi na watu vizuri, kutokuwa kuwafanya azini kwamba mi ni Neddy, wewe ni nani, nani anakufahamu? No, mi ni Neddy, lakini katika hali ya kawaida mi ni binadamu kama wewe.
Okay.
Yeah.
Wow. Kuna kitu kimoja nimependa zaidi kwako wewe, kwamba una umri mdogo lakini una ukomavu wa hali ya juu. Sasa sijui ni jinsi ulivyokuzwa ama unaishi na wazee sana you know?
Nashukuru. Hapana.
Yaani umetulia.
Ni makuzi by the way ambapo nimekulia na pia ile heshima ambayo nimepata.
Yeah.
Mi naamini kwamba dini imenifunza vitu vingi. Yaani katika maisha yangu sitasema eti nimefunzwa na watu sana.
Okay.
Dini imenifunza vitu vingi kwa sababu kwenye dini ukiangalia vitu tunavyoviishi vipo ndani yake. So imani yako kama ni kubwa, ukiviangalia vile na maisha ambayo unaishi unaona vyote viko sawa. Kwa nini usiishi vizuri? Kwa nini usiwe mtu mzuri? Kwa nini usitake furaha ambayo kila mmoja atakufurahia na sio kumuudhikia, kwa sababu kumuudhi mtu pia ni dhambi.
Okay.
Yeah.
Nedymusic, leo ndani ya bustani la Massawe Japanni. Kila la heri. Unasafiri lini kurudi nyumbani?
Inshallah Sunday.
Jumapili, eh? Safi. Napenda, nafurahi kwamba umeweza kupata nafasi na kuja katika Radio Jambo.
Mi pia nashukuru sana kwa kunipatia nafasi ya kuzungumza leo.
Karibu.
Asante sana.
Sawa. Ciao, adios, I'm done.
Mtazamaji, huyu ni Jimmy Gait na unatizama Radio Jambo.